Wanafunzi wetu wa halmashauri ya Nkasi kwa upande wa huku tulikuwa tunategemea na maana kwamba ni VETA Mbeya au VETA Mpanda, kwa maana kwamba kwa upande wa mkoa wa Rukwa kulikuwa hamna chuo kama hiki. Kwa hiyo ina maana kwamba hii ni fursa mojawapo, kwa sababu wanafunzi asilimia kubwa walikuwa wanaenda Mpanda au wanaenda Mbeya, ndio kwenye hii uhitaji au kwenye vyuo ambapo mafunzo hayo yalikuwa yanapatikana kule, lakini kwa mkoa wetu wa Rukwa kulikuwa hakuna. Kwa hiyo ina maana ndio maana na sisi tunashukuru sana kwa fursa hii ya kuwepo kwa chuo hiki ili kiweze kutoa mafunzo kwa wananchi wetu ili waweze kunufaika.
Mheshimiwa Waziri akiwepo kipindi hicho, tulikabidhiwa majengo haya na akatuelekeza tuweze kuandaa mafunzo ili haraka sana mafunzo yaweze kuanza hapa. Chuo chetu tunatarajia ifikapo mwezi wa 7 tuanze kuendesha short courses, kozi fupi, na hizi tumeshatangaza tayari kwa mafunzo yanaanza, na mafunzo haya ya short course yatagusa sana mahitaji ya wananchi wa hapa Nkasi. Fedha tuliyoletewa kwa ajili ya ukarabati jumla ilikuwa ni milioni 156. Milioni 49 zimetumika kufanya ukarabati wa majengo. Milioni 50 zimetumika kuandaa samani za ofisi pamoja na madarasa na workshop mbalimbali, lakini milioni 57 zimetumika kwa kununulia zana za kufundishia ikiwa pamoja na kompyuta, vifaa vya umeme vya kufundishia umeme, vifaa vya kufundishia ushonaji ambavyo vinatosheleza vyote katika kuanzisha masomo.
Vyuo hivi tunavisikia vikiwa mbali huko Mbeya, Morogoro, wapi, lakini ninaposema namshukuru Mwenyezi Mungu kuiona wilaya ya Nkasi kupokea chuo hiki cha VETA kwa mara ya kwanza, tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais kutambua hili. Vijana wengi watabadilika, utaalamu mwingi utabadilika kuliko kutumia wataalamu kutoka nje. Kama mheshimiwa anavyosema, lazima wataalamu tuanzie sisi wenyewe wa Tanzania. Hivyo nina imani kwamba wilaya ya Nkasi tutakuwa na wataalamu wa kutosha.
Ninapongeza serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia chuo cha ufundi VETA.
Tulivyogawanya hii mikoa tukapata mkoa wa Mbeya na mkoa wa Songwe, Songwe ikawa hakina chuo cha aina hii. Kwa hiyo ndipo tulipokuwa na wazo sasa ya kuanzisha chuo hiki. Chuo hiki kitakapokamilika na kuanza kuchukua wanachuo, kitakuwa msaada mkubwa sana kwa wanafunzi wetu ambao walikuwa wanaishia darasa la 7 au kidato cha 4, kwamba angalau sasa wanaweza kupata mafunzo yatakayowasaidia wao waweze kujiajiri. Watakapojiajiri wanaweza kuongeza kipato chao.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.